Shikamoo, marahaba wenzangu. Ni matumaini yangu kwamba mmeshinda vyema, si ndio? Basi nami nipo hapa kama kawaida, nimejitwika jukumu la kuwafunza nyie Kiswahili. Na basi leo bila kupoteza muda nitawafunza kitu ambacho ni mpya ama kitu ambacho umezoea kutumia kila siku lakini haukijui kwa Kiswahili. Ni matumaini yangu kwamba vile tunavyoendelea unaendelea kupata kitu ambacho huko unajua, si ndio? Basi leo ngoja tuangalie vifaa ambavyo unavipata pale ndani ya nyumba. Utapata kama pale chini kwa nyumba utapata tiles. Tiles, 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 tiles. Je, ni nini kwa Kiswahili? Tiles ni kigae, kwa wingi vigae. Tiles. Utapata watu wengi wakitaka kukodi nyumba wanasema mimi nataka nyumba ambayo iko na tile. Mimi sitaki kukaa nyumba ambayo haina tile. Bas, tile kwa Kiswahili yaitwa kigae. Sawa sawa, kigae. Haya, kuna nyumba zingine ambazo utapata zina ceiling. Ceiling, ceiling yaitwaje kwa Kiswahili? Ceiling yaitwa dari. Dari, sawa sawa. Si dari ya my darling lakini dari, sawa sawa. Dari. Tutaweza kujifunza mengi kama carpet. Carpet yaitwaje? Carpet yaitwa zulia. Sawa sawa. Pale kwenye dirisha utapata pia watu wengi wamezoea kuweka curtains. Kwa mlango umeweka curtains. Curtains je, ni nini kwa Kiswahili? Curtains ni pazia. Macho hayana pazia. Pazia, sawa sawa. Pazia ndiyo curtains. Sawa sawa. Utapata pia kwa kiti. Pale kwa kiti sofa set kuna cushions. Je, cushions ni nini kwa Kiswahili? Cushions ikiwa moja ni takia, ikiwa mingi ama zikiwa nyingi ni matakia. Sawa sawa. Basi ni matumaini yangu kwamba umeweza kujifunza kitu leo. Tuungane pia kesho ni siku tuweze kujifunza mengi. Martin Njoroge pale, subscribe. Shukrani.